Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Bana, waligani tena mtazamaji wa Baba Lao TV, ni Mtufeke Seri. Namba yake inabidi zingatiwa ni EO. Behind the camera nipo na yule tena ni Zeus. Today nakwenda kuishi pia nakwenda ku drop stories zangu na Masa. Oh, wanajua watu wengi wanapenda kumfahamu, wanajua movie zake ni kali sana. Oh, kikubwa usisahau kusubscribe, like, pia jaribu kutana notification, utakuwa umesha sana. Siku hizi sina kale kale jina kangu kama Mtufeki, oh, naanza Mr. Kucheka tu. Oh, tuishi naye. Inakuwaje kaka?
Safi vipi?
Kibosi.
Tupo.
Naona una amani tele asubuhi.
Si unajua tumeamka blaza. Kwa hiyo kama tumeamka lazima tufurahi kwa sababu Mungu amesaidia tumeamka. Walio wengi sasa hivi hawajaamka. Lakini sisi tumepata nafasi ya kuamka, lazima tuenjoy.
Kikubwa sana kaka, mimi nataka maswali yangu tu moja ya kizushi, asubuhi yetu ya leo imeanzaje?
Asubuhi yetu ya leo imeanza vizuri.
Kikubwa sana, dua sana. Masa kama Masa. Hivi basi najua hapo jina zamani hapo tulikuwa kama jina kanavuma kama keke, sasa hivi nasikia inakuwa Masa. Oh, hii kitu lakaje hapo na wai uliamua kubadilisha jina lako hadi ifike kuitwa Masa isiwe K tena?
Unajua ilitokana na muondoko wangu wa kazi. Ya jina langu la utani mtaani wananiita K, na hiyo K haijapotea pia. Ya hipo, lakini tunakuja kuangalia ni kitu gani tutakachokifanya kikazi, kujisimamia kwenye kazi, ikabidi nijiite Masa.
Kikubwa sana dua kaka. Hivi ni kitu gani tukijui kutoka kwa Masa?
Cha kwanza kitu ambacho watu wengi hawakijui kutoka kwa Masa, Masa ni mpole, mtulivu, afu hataki kuongea sana.
Bali sana. Oh, back in the days hapa kuna kitu kimoja kina trend sana mtandaoni huko kwa K amefariki, K alikutana na timbuli nyingi sana kupigwa nini na nini. Pia caption nyingi niangalia sana kwenye social media nyingi zinahusu sana hicho kitu kaka. Hii kitu inakaaje au ndo tuseme ndo unatuandalia kitu kikubwa kinachokuja au ni kitu kilitoka really kabisa kwenye maisha yako?
Hapana, hapana.
Sasa hii kitu inakaaje kaka? Watu elekeze pia mashabiki zako wapate kujua.
Ya, unajua hiyo hapo ni kitu ambacho kinachokuja, kitu kikali, na tumaini mashabiki zangu watakipokea vizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekaa nimefikiria kubwa. Yaani nimefikiria mafikirio makubwa sana ya kuangalia ni kitu gani ambacho nitakachokitoa. Na ni move kubwa tu ambayo inakuja. Mimi sijawahi kuingia kwenye hatua kama hizo blaza, na siwezi, na haitotokea na haitokuja kutokea kwenye maisha yangu kuingia kwenye hatua za wizi, kutapeli. Hapana, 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 no, haiwezi ikatokea.
Kama ni kitu ambacho kinaweza kutokea kwenye maisha yako kaka, hivi ni confidence gani uliyoipata au ni ujasiri gani uliopata kuact kama mwizi na wakati unasema wewe kuiba uwezi?
Ya, unajua katika kazi zetu za igizo vitu vipo tofauti. Ya, unajua mimi mwenyewe ndo naandikaga story. Mimi mwenyewe pia ndo director, na nikiangalia kwamba ni cast gani ambayo nimeipanga kwa ajili yangu, na mimi kama msanii ambaye ninaijua nafanya kazi gani, kwa hiyo lazima nifanyeje, nipambane ili ile cast yangu ionekane kisawasawa kuwa nimeitendea haki. Kwa hiyo lazima niende kwenye huo msimamo ambao nimeupanga kutokana na cast zangu, niweze kufanya kitu ambacho hata mashabiki zangu watakuja kukiona, wategemee kwamba Masa amefanya kitu kikubwa kwenye hii kazi kabisa, ametendea haki, na hata watu wengine watakapoitazama waseme kwamba Masa amejitahidi.
Ya, kikubwa sana kaka. Hivi tuseme Masa kama Masa, hivi ni script gani ya kipeo huaga anaua sana?
Zote.
Kwa hiyo zote kubwa nakimbiaga nazo tu, kikubwa dua.
Yaani mimi wewe jipange tu. Script yoyote ambayo utakayoiandaa, amini 100% Masa hawezi akakuangusha kwenye hiyo. Hata ikiwa kichawi tunapita.
Yote dua. Yeah. Lazima kitu kilio kutokeaga pale na actually niliofuatilia vizuri juzi, niona ilikuwa maeneo ya sokoni na nini timbuli nyingi. Hivi kitu kukuletea nuksi ama kukuletea kitu fulani kwa familia yako ile sijui nini na zile bakora zilikuwa nashuka shuka vile unajua ilikuwa marungu mengi mzee. Hakuna hata zimoja zilikujeruhi kwenye mwili.
Ni kweli, unajua kitu kama kile, alafu sehemu ya soko kama ile, na kujitoa kupitia kitu, yani kuiba, na hadi unakimbizwa na kwenda kushikwa vile unapigwa. Ni kweli pale nilipitia changamoto kubwa sana, maana niliumia, niliumwa na zile hatua ambazo tulizifanya pale mpaka nilisikia sikio kabisa inabana. Yes.
Kuna mtu alikugusa.
Yaani kuna mtu alinigusa mpaka sikio yangu ya mkono wa kuume huku ilikuwa isikii mpaka nilivyokuja kutumia dawa, na kuna wengine walinipiga kweli pale. Sema tunafanyaje kazi ni kazi mzee.
Kazi.
Kwa hiyo lazima unavuga tu unasikilizia, lakini baadaye maumivu yanakusumbua.
Sasa hivi nikitaka kuact na K ama nikitaka mshirikishe K kwenye movie zangu inabidi nipitie process gani na gani na gani?
Cha kwanza inabidi utafute namba yangu tuwasiliane sisi wawili.
Lakini pia inabidi ujipange. Kwa sababu mimi nikitaka kuingia location na mtu, kama ukijipanga unataka ufanye collab na Masa au K, ujipange kwa sababu cha kwanza mimi kunitoa nyumbani na kunipeleka palipo kambi yako ya location, sitembei kwa mguu.
Brandi.
Sio brand bro, unajua kila mtu lazima ujisimamie kwenye kazi yako. Kwa sababu ukijisimamia kwenye kazi yako ndio heshima ya kazi yako inakuwaje. Umeona eh? Na inawezekana nikatembea kwa mguu, lakini inatokana na location ina umbali gani au sehemu ya kambi ya location ina umbali gani. Umeona? Alafu inabidi ujipange kwa sababu kuongea na mimi na kwenda kufanya kazi kweli makubaliano yapo na urafiki pia unatumika, lakini jipange tufanye kazi mzee.
Big Bingo. Nakubali sana. Hivi K, najua wewe ni hii hapa kazi yako sanaa ulianza muda mrefu sivyo?
Kabisa.
Hivi nikisema director kifupi chake tunaendaje hapo?
Kwa ufupi tu ni mwongozaji. Ya, kama ninavyokuwaga naongoza filamu, naweza nikampanga msanii, wewe utacheza hivi, utafanya hivi, na mpanga yule kameramani wangu utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo yule mwongozaji yule ndio kifupi cha nini? Cha director, na yule ndio director anaye direct movie yeye.
Hivi Masa kama Masa, wewe ndio tuseme wewe ndio big CEO wa hii kundi yako au kuna mwingine hapo juu yako?
Tupo wawili, lakini amnaga CEO tofauti na director kwenye kundi, maana yule director ndio kiongozi anayemwendesha kameramani, anayemwendesha pia msanii yoyote yule. Umeona? Na naendeshwa na location manager. Lakini ni mimi hapa ndo CEO.
Hivi basi ile kitu chako labda ungepata kutuambia kimoja au kwenye moja na mbili ungepata kudokeza hata kidogo, labda tuseme tu tujue hata jina ya hii movie yako inayokuja kaka. Maana mashabiki zako najua hapa sasa hivi washakuwa na mapressure sana, maroho ipo juu kama watu wanakula tambi. So hiyo
Kweli si unajua kwanza mashabiki zangu wanategemea kwamba mimi ni mtu ambaye silali na sipoi kwenye kazi. Alafu kuna uwezekano wa mwezi mzima nisitoi kazi moja, nikatoa hata kazi 4 3. Kwa hiyo cha kwanza kitu ambacho nitakachowaambia mashabiki zangu, kuna sasa hivi nakwenda kutoa movie 3 kwenye wiki hii.
wiki moja movie tatu.
Wiki moja movie 3. So mwezi.
Da? Tupate movie moja kwa hii hapa inaobamba sana mtandao, maana nishaulizwa na watu wengi sana. Ah, inakuwaje hii nini? Ah, wanakumbuka na K hivi moja na mbili hii kupigwa pigwa nini? Ah, hapa ndio movie gani kaka? Labda ungepata kutuambia kionjo tupate kukijua ama kidokezo tu cha jina tu.
Movie gani hiyo?
Hii hapa si shamba kupigwa kaka mwizi wewe. So hiyo
Hiyo movie inaenda kwa jina la Mkobokobo.
Mkobokobo.
Mkobokobo maana yake ni yule kijana au mtu yeyote anaishi kwa mazingira ya kuiba, kutapeli, yani vitu vingi vya uongo au vitu vingi vya utapeli, kuiba na kadhalika, yani zile dalili za mtu kutokuheshimika mtaani kwa sababu ya vitu vya kugusa. Kifupi vitu vya kugusa. Tukisema kugusa ni vile vitu vya kupitia. Naweza nikaja kwako kama best yako, nikiona simu, flash, memory card 5000, yani hiyo haiwezi ikabaki.
Imepita.
Ni bora nipige na wewe story, lakini kitu kishazama kwenye mfuko na sepa nacho.
Nakubali sana. Masa kama Masa, hivi unaamini kupitia wizi?
Eti naamini kupitia wizi?
Unaamini kupitia wizi? Unaamini? Kiaje?
Kwa sababu wezi wanaiba na wapo. Umeona kama jamaa, kuna jamaa ambaye nilisikia juzi alikwenda kumuiba mke wake. Alikuwa ameoa akachana na mwanamke akaenda kumuiba pale Bede. Kwa hiyo naamini wizi upo.
Aliiba alichukua.
Aliiba.
Kiaje sana kikate video vya mke wake.
Kwa sababu yule mwanamke tayari alikuwa ashakuwa na mwingine mwanaume. Alafu yeye alikuwa ameshakuwa na mwingine mwanamke, akaenda kuiba kwa sababu si ile nyumba anaizoea. Kwa hiyo alijua atafungua wapi, lakini kwa bahati mbaya akawa ameshikwa. Kwa hiyo naamini wizi upo.
Nakubali sana. Hivi Masa kama Masa, hivi ni kitu gani kinachokera kwa uigizaji hapa kwetu?
Cha kwanza unajua kinachonikera sana ni upande wa wasanii wetu wa kike. Kuna wasanii wetu wa kike hawajielewi katika kazi, na ndo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo mimi naipataga tukiwa location, kwa sababu kuna wasanii wengine wa kike unaweza ukawa nao location, masuala ya kuelekeza, wewe vaa, unataka upige sini fulani, unasikia nakwambia sawa K inavaa, lakini katika ule hatua za kuvaa tena mpaka unakuja kumsumbua mara pili mara tatu, unakuja kujiona kwamba wasanii wetu wa kike hapa kambini,
Tuseme kama hapo serious na kazi zao.
yani unajikuta wapo serious sana na kazi.
Sasa una kipi cha kuambia?
Mimi kitu cha kuambia ni kwamba wakae kwenye msimamo wa kazi. Wewe tunaingia location, tupo tayari. Maana sisi wasanii wa igizo tunakuwa kama wanajeshi. Wewe upo wapi? Nipo nyumbani. Wewe mwanangu chukua bole nikuje sehemu fulani, njoo na nguo ngapi hivi tunafanya kazi.
Hapo hapo hamna kitu cha kusinzia, maana wewe mwenyewe unajijua damu yako ni nini, ni kazi. Kama mimi hapa. Yaani hata kama nimelala, yani wewe ukinihitaji hata saa 7 usiku, wewe yake huko nipo nyumbani nimelala, njoo kuna kazi. Yaani baada ya dakika 5 nakuwa nimefika. Kwa hiyo nao wakae tayari kwa sababu ya kazi. Umeona, na wawe tayari kwa muda wote kwa sababu ya kazi. Fanya hiki, nipo tayari hapa. Fanya hiki, nipo tayari. Nishamaliza hiki tunaingia kwa hiki tunafanya. Unaona kazi inakuwa
Na motisha kubwa.
na kazi inakuwa inaenda kabisa bila hata shida yoyote ile.
Nakubali sana. Kisha nikuache na ka swali kamoja kakitata tu hapa. Hivi ni msanii gani kabisa ukiingia location uweze ukamwacha nyuma?
Chocolate.
Kwa nini?
Kwa sababu yule dada ni mtu ambaye anajituma, alafu kwanza anaheshima sana kikazi.
Nakubali.
Kwa sababu katika director wangu nilianza kufanya naye kazi mpaka leo nafanya naye kazi na hakuna siku ashawahi kuniuzi location.
Yeah. Kile kitu kimoja tuache na swali moja ama unataka kutoka kwa mashauri kwa mashabiki zako pia na kitu kimoja upate kuambia watazamaji wetu hapa nani wa Baba Lao TV hapa.
Cha kwanza wazidi kufuatilia Baba Lao TV kwa sababu muda wote tupo nayo na ni ya kwetu. Habari zote za nyumbani na za nje ya nyumbani watazipata kupitia Baba Lao TV. Kikubwa wasikose kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kwa sababu yule ambaye hajaipata taarifa za Baba Lao TV aweze.
Huwa nilikuwa natengeneza mstory tena na Masa. Huwa pale nabaki inabidi zingatia ni AO. Behind the camera nipo na Zeus mlengaji wangu amesema marefu 1999.9999. Huwa sita mwisho yote namba ile shida ni mageuzi tu. Huwa subscribe pia jaribu ku turn notification utakuwa sana. Buba.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.